Tuna vitu ambavyo actually ni vitu sita ambavyo huwa tunavitumia sana kama silaha tunapoenda kudeal na losses. Kitu kimoja ambacho traders wote tunacho in common, either wewe ni losing trader au profitable trader, ni kwamba traders wote tunapata hasara. Sasa regardless utakuwa na strategy nzuri kiasi gani, uta practice kiasi gani, uta master kiasi gani, lakini still bado utapata hasara. Na kitu kikubwa ambacho mtu anatakiwa ukifanya ni uweze tu kujua kwamba ni namna gani utaweza kudeal na hasara, namna gani utaweza kudeal na losses, kwa sababu hakuna njia yote ambayo unaweza ukafanya ukaweza kuziavoid losses kabisa, losses zisiwepo kwenye trading system yako. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kwenye video hii tutaenda moja kwa moja kuona technically zaidi ni namna gani mtu unaweza ukadeal na losses, ni namna gani unaweza ukapata hasara na bado ukawa profitable trader. Kitu ambacho ni cha muhimu sana hata kabla hatujaenda deep kwenye hii video kuona ni namna gani mtu unaweza ukadeal na losses, ni kuweza kujua na kukubali kwamba ni lazima nitapata losses. Uweze kujua kabisa nikienda kutrade kwenye hii week, kama kwa wiki nitatrade trade 10, 15, 20, regardless na trading frequency yako, ujue kwamba nitaenda kupata losses. Probably sio loss moja, sio loss mbili, nitaenda kupata loss za kutosha. Sasa nasema za kutosha kwa sababu utapata loss kiasi gani, tunarudi kuangalia kwenye winning rate. Kama ni mtu ambaye tayari umekuwa ukitrade, unakuwa unajua winning rate yangu ni kiasi gani. Na uzuri sasa hivi brokers na prop firm nyingi wana provide hizo data, na hata kama broker yako haiprovide hiyo data za kwamba winning rate yako ni kiasi gani, still unaweza ukaconnect na Juno, unaweza ukaconnect na MyFXBook na ukaweza kujua exactly winning rate yako ni kiasi gani. Sasa kutokana tu na winning rate ambayo unayo, unajua possibility za kupata loss au win zipo kiasi gani. Kwa mfano, mtu unajua kabisa kwamba winning rate yangu ni 50, which it is actually a very good winning rate. Ukiwa na 50 winning rate, unajua kabisa kwamba ukienda kutrade trade 30, unajua kabisa kuna very high chances kwamba trade 15 na hata zaidi zikawa ni trade za hasara. Of course nasema hata zaidi kwa sababu tunapoongelea winning rate haiwi moja kwa moja kwa series chache ya trades, kwamba kwenye trade 30 unaweza ukawa na winning rate ya 40, winning rate ya 50, lakini unaweza ukapata loss 20 hata zaidi, kwa sababu tunapoenda kudefine winning rate tunaangalia kwenye very huge series of trades na sio kwenye trade 2, 3, 4 au 5 au trade 10. Hivyo sasa kwa hiyo tu kuweza kuaccept na kujua, hiyo inakuwa ni mojawapo ya kitu ambacho ni very powerful kwenye kudeal na wins. Lakini apart from hichi kitu cha kwanza cha kuaccept na kukubali, hichi actually ni kitu cha kawaida. Tuna vitu ambavyo actually ni vitu sita ambavyo huwa tunavitumia sana kama silaha tunapoenda kudeal na losses. Na hivi vitu sita nitaanza na kitu kimoja baada ya kitu kingine mpaka tutaenda kwenye vitu ambavyo vitatufanya tuende kwenye chart kabisa na kuweza kuona namna gani tuna deal na losses technically. Kitu cha kwanza kabisa ni kufanya well documentation ya trades zako. Sasa hapo uta document wins, uta document losses, kimaanisha trade zote. Lakini inapokuwa umepata hasara, unakuja ku redocument tena na kufanya review kwamba nimepata hasara kwenye hii trade, reason ilikuwa ni nini? Unakuja kuangalia mental state ilikuwa vipi, technically sababu hasa za kukupelekea kuchukua trade zilikuwa ni zipi, kwa sababu wakati mwanzo mtu unaingia kwenye trade documentation uliyofanya, state of mind ambayo ulikuwepo na state of mind ambayo upo baada ya kupoteza trade zinakuwa ni state of mind tofauti, na zinaweza kukupelekea kuona sababu kwa nini uliingia trade za kitofauti. Kwa hiyo inakuwa ni vyema sana kuweza kufanya hiyo documentation, na documentation hii inakuwa inatusaidia sana kwenye step ya pili, ambapo kitu namba 2 tunafanya kwenye kudeal na losses inakuwa ni kuangalia reason halisi za kwa nini umepata hasara. Mwanzo umedocument kwa nini uliingia kwenye trade, lakini sasa hivi tunaenda kuangalia sasa in details kwamba kwa nini nimepata hasara.
Sasa hapa kuna vitu vya msingi sana vya kuviangalia. Kitu cha kwanza ni uweze kujua kwamba hii hasara ilisababishwa na nini. It is technical reason au ni just my mindset. Labda ulikuwa na FOMO, ulikuwa unahisi kama opportunity utazimiss, ulikuwa unaona kama confirmation ambayo unazisubiri hazitotokea. Maanake uweze kuidentify kwamba it is a technical reason au it is a psychology reason. Then kitu kingine uweze kuona kwamba ilikuwa ni according to your plan au ilikuwa not according to your plan. Na baada ya hapo hata uweze kuona kwamba hiyo trade ilikuwa ni bad trade au ilikuwa ni just a good trade lakini ni normal loss. Sasa ni muhimu sana mtu kuweza kuwa una identify kwamba umechukua trade umepata hasara, ni bad loss au ni good loss. Bad loss nikiwa namaanisha kwamba labda ilikuwa ni trade ambayo umeichukua baada ya kupoteza trade nyingine, maanake ulikuja ku revenge. Bad trading ikiwa pia inamaanisha kwamba labda risk management haikuwa sehemu sahihi, stop loss size haukuweka katika way ambayo ni proper, yani kuna vitu ulivifanya niseme it was not according to your plan, kuanzia plan ya execution, plan ya kufanya analysis, plan ya kumanage everything havikuwa on place. Lakini good loss ni pale ambapo unakuta kila kitu umekifanya perfectly, lakini bado umeishia kupata hasara. Sasa hizi trade ambazo utafanya kila kitu perfect na utapata hasara hazikosi kuwepo, zitakuwepo tu na zitakuwepo nyingi tu kama ni mtu ambaye una clear mistakes zako mara kwa mara. Lakini kama mtu ilikuwa ni bad trade, utaangalia sasa kwamba ni rule gani ambayo mi nime break ambayo inafanya hii trade iwe bad trade, na apart from ni rule gani, kitu gani hasa kimenisukuma mpaka nikaweza kubreak hii rule. Sasa ili mtu uje kuanza kujiuliza maswali yanayohusiana na rules, ni lazima kabla hata hujafikiria kuanza kutrade, hujafikiria kuanza kununua account, kudeposit pesa kwa broker, ni lazima uwe tayari na well defined rules za kukuongoza kwenye njia ambayo utakuwa unatumia kutrade, kuanzia technical, risk management, psychology na kwenye kila engo ya trading. Baada ya hapo, kitu namba tatu tunakuja kufanya ni technical review. Sasa technical review ni kitu cha msingi sana kwa sababu tunajua tunasema kwamba 80% psychology then 20% technical, lakini these 20% ambazo ni za technical zisipokuwa filled fully zinaweza zikapelekea ikawa ni ngumu sana ku attain the other parts ambayo ni part ya psychology. Yani mtu the more una sharpen skills zako kwenye technical inasababisha iwe rahisi kudeal na saikolojia, sababu tukienda tu kwenye uhalisia, mtu ambaye akitrade trade 100 ana lose 90 anaweza kuwa profitable kama ana very high risk to reward ratio, lakini kiuhalisia kudeal na mental issues pale ambapo unapata trade 90 loss na 10 tu ndio win, inakuwa ni very tough, tofauti na mtu ambaye ana winning rate like 40%, kama kwenye trade 100 ana uhakika wa kuwin trade 40. Series yake ya kudeal na losses na ile effort ambayo ataitumia itakuwa sio kubwa sana, kwa sababu zile series of losses zinakuwa sio nyingi na frequency ya kupata losing streak inakuwa sio kubwa pia. The same mtu akiwa na winning rate ya 60%, maanake majority of trades ana win, inakuwa ni rahisi sana kuweza kudeal na hizi losses emotionally, tofauti na mtu ambaye ana low winning rates. Sasa lengo ni mtu uweze kuweza kudeal na losses kwenye hiyo hiyo winning rate ambayo unayo, lakini tunaweka hii technical part ili uweze kuimprove winning rates hali ya kuwa una deal na losses zako. Sasa haimaanishi kwamba wewe wachane kwanza na kutrade uende ukadeal na technicals mpaka upate winning rate nzuri ndio urudi utrade, kwa sababu ukienda kufanya let's say demo trading au chart analysis tu peke yake, lazima utapata winning rate ambayo iko very high, kwa sababu hakuna emotions zozote ambazo zinakuwa involved. Kwa hiyo wewe kuweza kusema kwamba sasa nimeimprove upande wa winning rate yangu technically, it have to be on live market, yani lazima iwe na involve execution, sio kwenye kufanya analysis, so improve winning rate kwenye kubacktest, so improve winning rate kwenye kwenda kutrade demo account. Hiyo inakuwa haimake any sense. Na cha kufanya, let's go to the charts Tuweze kuona namna gani tunaweza tuka improve technically baada ya kupata hasara. Sasa tukija technically baada ya kupata hasara, kwamba nimeweka trade na tayari imeweza kuhit stop loss, kitu ambacho nilikuwa nikifanya kwa muda mrefu, lakini kimekuwa kikinipa matokeo ambayo ni matokeo chanya sana. Nataka nikuelezee hichi kitu na ukihamishie kwenye trading yako, naamini pia kitakupa matokeo ambayo ni next level. Sasa kitu ambacho nakifanya ni kwamba nikishapata stop loss hits nakuwa nina options kadhaa. Option ya kwanza ni ku clear charts na kuanza upya kufanya analysis, kuona nitapata vipi opportunity. Hiki sio kitu ambacho nakiprefer kukifanya at all. Kitu ambacho huwa na prefer kufanya ni kwamba nimeshapata stop loss, what is next, na endelea na kuto kufuta ile chati. Kama ninafanya analysis still nitaacha analysis yangu ile ambayo imenipa stop loss iendelee kuwepo. Kwa hiyo nitaiacha hivyo na nitaiacha until when? Kama niko let's say nimepata stop loss Jumatatu, manake nitaiacha hiyo chart the way it is mpaka Ijumaa, na kama kuna analysis evolvement zimetokea nitafanya bila kufuta kile kitu ambacho nilikuwa nacho mwanzo, bila kufuta tool. Kama ilikuwa ni tool ya kubuy au ni tool ya kusell, nitaiacha hapo hapo ilipo. Na lengo langu ni ikifika weekend pia nisifute chati, ikifika weekend nihame kwenda kutumia seva nyingine. Sasa uzuri ni kwamba sisi retail traders tunatumia TradingView, na TradingView inatupa mpaka seva 5 za kutumia. Kwa hiyo kama kwa upande wangu na seva 5 hizi nimezitengeneza hapa, ukiangalia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo nikifanya analysis wiki hii kwenye seva ya kwanza, next week nitafanya kwenye seva ya pili, wiki inayofuata nitafanya kwenye seva ya tatu and so on. Maana yake ni kwamba analysis zangu zote zilizonipa faida na zilizonipa hasara za mwezi mzima na uwezo wa kuwa nazo. Sasa hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Wakati naanza trading career yangu, kitu ambacho nilikuwa nakifanya ilikuwa ni ku screenshot hizi data kwenda kuziweka kwenye Juno. Sasa tatizo la Juno kubwa ambalo nilikuwa napitia ni kwamba muda wa kufanya revision nione kwamba kwa nini nimepata hii loss, kwa nini nimepata hii faida, what's happened, ninabidi nirudi kwenye chati nianze kutafuta niliingia wapi, kwa sababu kwenye Juno price imesha evolve sana. Hauwezi ukaanza kwenda kuona screenshot kwamba kila siku unaweka price ikievolve kidogo unaweka price ikievolve kidogo, inakuwa ni kazi extra. Manake kitu kikubwa ambacho nakuwa na target kukiona ni baada ya kupata stop loss, price ili evolve vipi, price ilitengeneza vitu gani extra, ilionyesha information gani. Na hii sio tu nzuri kwa lengo la kugrow technically, lakini pia ni nzuri kwa lengo la kugrow psychologically. Kugrow psychologically kwa maana ya kwamba unakuta mtu umeingia opportunity let's say ya kubuy, umepata hasara. Baada ya kupata hiyo hasara, unakuja kuobserve later kwamba okay, price haikuweza kurudi tena kwenye entry yangu, au price ilimove pips 300 before haijafanya reversal. Sasa unaona kwamba okay, kumbe ningesema nachukua opportunity ku revenge na take tena entry nyingine, ingenichukua kupata trade 10 mpaka kuja kurealize kwamba niko wrong. Unaona kwamba okay, kumbe nikipata stop loss, nikiingia setup nyingine tena baada ya hiyo stop loss, kuna chances za kupata series of losses in a row kutokea kwenye setup moja tu. Na hii kitu ambacho kinawakuta watu wengi kutokana na kumiss hichi kitu ambacho nakielezea hapa. Sasa tukija practically kabisa kwenye chati, kwa mfano kama hapa nimekuwa na analysis zangu za last week ziko kwenye server hii hapa, nimeiname IFX. Then wiki ya nyuma yake tena kuna server hii hapa nimename IntelligenceFx. Then this week nimefanya analysis kwenye server mpya. Kwa hiyo kama hapa tukienda moja kwa moja kuangalia, nina trades ambazo ni za 2 weeks ago nilichukua. Sasa nitapitia zile trades ambazo ni za hasara tu tuweze kuona kwamba naweza kujifunza vipi baada ya kupata hizi hasara, naweza kureact vipi kwenye hizi hasara, na baada ya kuacha kwamba okay, nimepata hasara, then niweze kuona price na evolve vipi, na wiki ikapita na nikaacha ku clear charts, nikaendelea kustick nazo nione kitu gani kitatokea, tuone namna gani sasa inaweza kuninufaisha. Kwa hiyo hii wiki kitu ambacho nilikuwa nacho, of course tunafanya analysis kuanzia 12 month time frame mpaka low time frame, lakini hapa nitaanzia tu daily ili tuweze kuona kwa uharaka kwamba kitu gani kilikuwepo. Sasa hapa kitu ambacho kilikuwepo ni kwamba tulikuwa tumepata movement ambayo ni ya kutengeneza a new high, alafu tukapata higher low. Then hapa tukapata price ambayo iliweza kuja kuwa formed above this level, maana yake hii ilikuwa ni higher high. Kwa kitu ambacho ilikuwa tuna kiexpect ni kupata movement ambayo ni higher low, lakini apart from that, kitu cha pili ambacho kilikuwepo ni kwamba hii ilikuwa ni higher high, higher low. Sa hapa namaanisha ya this recently trend, hii impulsive move, kwa sababu kitu ambacho kinakuwepo ni kwamba tuna general trend ambayo ndio hii tumeanza kwa kuidefine, then tuna trend ambayo imetengeneza this movement ya kucreate a new high. Nikisema hivyo nakuwa namaanisha kwamba ikitokea tumepata higher high, higher low, higher high, tunasema hapa tumeanza formation of a trend, lakini hii movement ya kutoka hapa mpaka hapa kwenye time frame nyingine au sometimes kwenye time frame hiyo hiyo inaweza ikawa pia ni movement ambayo inatengeneza trend. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni trend ambayo tunasema ndio most recently trend, sio general trend, ni most recently trend ambayo inatupa impulsive move ya kutengeneza a new high. Ambapo kwa kuna higher high, kwa kuna higher low. Tukapata this as higher high, this as higher low, this as higher high, this as higher low, this as high, this low, high, low, then this is a new high. Kwa hiyo nikawa natizamia possibility za hii movement ya kutengeneza a new high kuweza kuendelea, kuweza kutengeneza more series of highs, kwamba tupate movement ambayo itakuja ni kutengeneza series of more highs. Kwa hiyo hiyo ikanifanya niweze kutizama namna gani naweza kupata bullish opportunity. Sasa nitakata hii chart hapa ili uweze kupata picha zaidi. Kwa hiyo nimekata hapa ili uweze kuona picha clear zaidi. Maana yake hii chart ilikuwa iko hivi. Kwa hiyo nikawa natizamia kwamba okay, namna gani nitaweza kupata njia ya kupata opportunity ya kuendelea na bullish move, kwa kumaanisha kwamba hapa tupate movement ya ku create a new high hapa hivi, kama ambavyo hii movement ilitokea hapa, kama ambavyo hii ilitokea, kama ambavyo hii ilitokea na nyingine nyingi ambazo zinatokea siku zote. Kwa hiyo hivyo sasa hapa nikawa nashuka kwenye time frame za chini kuweza kuangalia namna gani nitapata confirmation ya kupata opportunity hiyo, na kwenye kutafuta confirmation ya kupata hiyo opportunity niliweza kupata, cha kwanza ilikuwa tuna hii inverted diminution na break of structure. Cha pili ilikuwa tuna this diminution hapo. Kwa hiyo from this 12 hours time frame nikafanya maamuzi ya kufanya execution. Umeona? Kwa hiyo execution yangu ilikuwa from this reason hapo, na hizi execution huwa tunazidiscuss na kufanya presentation hapa kwenye trading floor, na tuna upload videos ili na community members waweze ku access. Kwa kama hii niliweza pia kuielezea vizuri kabisa kwamba namna gani na tazamia kuchukua opportunity na kwa nini. Sasa baada ya kuchukua opportunity hapa, price ili move. Ukiangalia hapa price ilikuwa imemove pips 70 plus. Sasa baada ya price ku move, toka nafanya execution nilikuwa na mtizamo mmoja, na mtizamo wenyewe ulikuwa ni huu hapa. Tukirudi kwenye daily time frame, mtizamo wenyewe ulikuwa ni huu kwamba kutokana na reason kwamba tayari hii ni higher high, hii ni higher low, na tayari tumepata a new high, maana yake ni kwamba price ina chance ya kuja hata mpaka kwenye hizi lows na bado ikawa kwenye bullish move. Kwa hiyo wakati nafanya execution nilikuwa najua kitu kimoja kwamba kuna sehemu price inaweza kufika, lakini bado ikaweza kuendelea na bearish move mpaka kwenye haya maeneo ambayo ni maeneo ya chini. Kwa price inaweza ikatupa bearish move na ikaendelea mpaka huku chini kuwa kwenye hiyo bearish move.
Kwa hiyo baada ya kujua hilo, wakati nafanya uchambuzi mwanzo kabisa niliweza kumark hili eneo hapa kwamba ikitokea price ime break above nita consider kuhold for long term. For long term nikimaanisha price iweze ku create a new high, lakini endapo price itashindwa ku create a new high, I mean itashindwa ku break this level, basi nita consider kwamba price inaelekea bearish. Kwa hiyo hii arrow waga naitumia sehemu ambayo na expect either price break then nifanye maamuzi fulani, au na expect new high au new low iwe created, ndio huwa na prefer sana kutumia hii arrow. Kwa hiyo kama hapo what happened, price iliweza kureact kwenye hilo eneo. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa nini nilikuwa na hiyo view lakini still bado nikapata hasara, ilikuwa ni kitu kimoja kwamba price ilipofika kwenye hili eneo tulipata this small bearish candle. Sasa baada ya kupata hiyo bearish candle, mimi sikuwa na pressure kabisa, kwa sababu najua candle kama hizi it can happen, na bado ikaja kuwa a bullish candle. Yani hii candle inaweza ikawa bearish na bado ikawa followed na bullish candle. Ni kama vile tu ambavyo sehemu kama hapa ilikuwa hii bullish candle, lakini ikaja kuwa followed na this bearish candle. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida au ni the same kama tu ambavyo hapa ilikuwa this bearish candle, lakini ikaja kuwa followed na series of bullish candles. Kwa naona kwamba it is fine, siwezi kufanya chochote hapo, na according to management plan ambayo nipo nayo hamna kitu ambacho natakiwa kufanya. Kwa hiyo next hatukupata hiyo bullish candle ambayo natizamia, instead ikawa imetokea another bearish candle ambayo moja kwa moja ilifika kwenye stop loss, na kiuhalisia criteria za mimi kushift stop loss kwenye entry zilikuwa pia bado hazijafikiwa. Sasa kwa profit ambayo ilikuwa ina float hapa dola elfu kadhaa, kwa watu wengi wangefikiria tu kwamba tayari price imesha move pips 70, hebu ngoja nifunge nione what is next. Lakini kiuhalisia ukiwa unafunga trade kama hizo, there is no any way utaweza kuachieve 1:10, 1:20, 1:30 risk to reward ratio, na hata kuwa profitable kama unafunga trade zikimove candle moja mbili, trade zikimove 1:3, 1:4 inaweza ikachukua time zaidi. Kwa hiyo kwangu haikuwa ni kitu ambacho nitakimbilia kukifanya, na hiyo ni kwa sababu pia mindset ambayo tayari nimeshaitengeneza kwamba ikitokea nimepata loss it is fine and I have a confidence kwamba I can get loss and still be profitable. Sasa what happened, price ikamove na nikaweza kupata stop loss. Kwa hiyo price iliendelea kumove na sikufuta hii chart, tukafika weekend nikafanya analysis kwenye server nyingine na trade nyingine zikaendelea, ambazo trade sio part ya hii video, kwa hiyo sitozielezea. Sasa what happened, naona price iliweza kurudi hapo ikatest ikaenda bearish. Sasa hapa nataka nielezee sana kuhusiana na watu kiasi gani huwa wanakuwa attached na trades na wanaishia kupata massive losses. Ukiangalia sehemu kama hapa, baada ya price ku break, imagine ungekuwa unaendelea kutafuta bullish opportunity, unachukua trade hapo, unachukua trade hapo, imetokea kama hapa this bullish candle, unafikiria okay, this bullish candle labda ndio ile opportunity ya bullish inaanza, unachukua trade. Inatokea candle nyingine ya bullish, unaona kwamba okay, maybe that bullish opportunity ndio imeanza, unachukua trade. Let's say inatokea movement nyingine hii, unaanza tena kuwaza tena kwamba maybe this is bullish trade I was looking for, unaanza kuchukua trade. Mwisho wa siku unajikuta na series of 5, 6, 7, 10 losses ambazo zilikuwa ni very very unnecessary. Kwa hiyo kwa upande wangu kitu pekee ambacho nilikifanya ni hii trade nilichukua kwa criteria hizi, na hizi criteria zimepelekea nimepata hasara. Kwa hiyo nisije nikachukua trade nyingine kwa sababu nilipata hasara kwenye trade iliyopita. Nichukue trade kwa reason kwamba okay, kuna criteria nyingine zimefikiwa ambazo zitanifanya mimi nichukue trade. Which kama hapa kitu ambacho nilikuwa nacho ni kwamba nilijua kama price imesha break this level, manake next level ambayo tuna expect price iweze kufika ni huku chini. Kwa hiyo from that onward tunaweza kuanza kutafuta opportunities za kusell mpaka kufika kwenye haya maeneo au kusubiri price kufika kwenye haya maeneo tuweze kupata opportunities za kubuy. Then kitu kingine ambacho kinakuwepo kwa watu wengi ni kwamba Kama mtu ipo still kwenye level ambayo emotions iko very high, inamaanisha beginner stage, anaweza kawa anaanza kufikiria ku extend stop loss ili mradi tu asiweze kupata stop loss. Sasa ukija kuangalia what's happened, unaweza uka extend stop loss hata ikawa kubwa hundreds of pips, lakini at the end of the day bado price ikarudi kwenye entry yako, ndo tunasema mtu unapata sniper in opposite direction, then inaenda bado kwenye hasara zaidi na zaidi na zaidi mpaka unajikuta una blow account kabisa, kitu ambacho professionally sio kitu sahihi. Then kitu ambacho kilitokea hapa ni rudi sasa kuweza kuangalia kwamba kitu gani ningeweza kukifanya better according to this analysis ambayo nimeifanya, kwa sababu kitu kimoja ambacho mara zote huwa tunakiangalia, of course sio kila trade ukipata hasara unakuta you have to improve. Ni kwamba losses ni part ya trading, kiasi kwamba kuna trading ukizipata sio kwamba una makosa. Hapa ndo tunakuja kwenye ile idea kwamba this is bad loss or good loss. Kunakuta kuna trades umepata hasara, lakini kiuhalisia it is a good loss, yani loss ambayo iko according to your plan, tofauti na zile ambazo mtu unachukua loss lakini unajua kwamba this is not according to my plan. Kwa hiyo hivyo kwa kitu kingine nilichokuwa nakiangalia ni kwamba namna gani ningeweza kufanya ili loss kama hii nisiweze kupata. Umeona, kitu pekee ambacho nilikuja kukiona ni kwamba kutokana na ratiba ambayo nilikuwa ninayo, nilikuwa na monitor zaidi trades kwa kutumia a little bit higher time frame, nikimaanisha 12 hours, 9 hours. Lakini kama ningekuwa kwenye charts huu muda na ningeweza kumonitor kwa kutumia this low time frame like 3 hours, 2 hours, kuna vitu ningeviona ambavyo hivyo vitu vingenifanya nikafikiria tofauti, either vingenipelekea kupata break even, au kama visingenipelekea kupata break even, basi ninge exit kwenye hiyo trade probably mapema, kwa sababu ukija kuangalia hapa, manake price ilifika kwenye lile eneo ambalo nilikuwa na expect kwamba price inaweza ika reverse na ilitupa diminution. Maana yake ni kwamba hiyo ilikuwa ni reason very clear ya bearish move, umeona. Lakini kitu cha pili ilitupa tena another diminution hapa, maanake ilikuwa ni another very very clear diminution for bearish sign. Lakini kitu kingine pia ni kwamba at the same same price level ilikuwa tuna this counter trend ambayo actually hapa ili act as correction. Maanake ukiangalia hii nayo unaweza ukaidefine as a counter trend. Kwa hiyo counter trend hii ilikuwa ina break, ilikuwa ina starting of the trend, ilikuwa na higher high, higher low, higher high. Hapa tukapata failure to break, maanake ni kwamba price ikatengeneza this internal structures, then tukapata a high. Kwa baada ya kutupa a bearish sign, still bado price iliweza kubreak hapa, maanake ili break this internal structure which ilikuwa ni very proper sign ya kwamba price sasa inaelekea bearish. Kwa hiyo hivyo price ilikuwa inaelekea bearish, na kama ningeweza kuobserve au ningekuwa kwenye screen wakati ambao this candle imetokea, ningeweza ku close trade na nikaona what is next, ninge move forward kuangalia opportunity nyingine, trade zingine, au ningesubiri kuona what will happen. Lakini kutokana na kwamba sikuwa kwenye charts na kutokana na ratiba ambayo nilikuwa nayo na plan niliyokuwa nimetengeneza ilikuwa iko hivyo, maanake sikuona kama kuna kitu chochote ambacho I can do better au I can adjust except hilo swala la kuangalia zaidi kwenye higher time frame wakati wa kumanage. Then kitu kingine ambacho actually au niseme mfano mwingine ambao nilikuwa nao ni mfano wa USD CHF, nayo ilikuwa ni the same same week nilipata hiyo opportunity ambayo actually ilikuwa ni opportunity pia ya bullish. Kwa hiyo kwenye hii USD CHF kitu ambacho nilikuwa nacho ni nilikuwa natizamia opportunity ya kuweza kubuy. Sasa opportunity hii ya kuweza kubuy nilikuwa na consider bullish as just a counter trend, lakini huku nikifanya correlation na DXY. Of course hii pia niliweza kuipresent views zangu kabla hazijatokea kwenye trading floor na kwenye community pia. Sasa kitu ambacho nilikuwa na kidefine hapa ni kwamba long term najua tuko kwenye bullish trend, lakini nilikuwa natizamia this counter trend hapa. Na counter trend ambayo nilikuwa naitizamia ni hapa hivi kwamba tayari tumepata hii ni lower low, hii ni movement ya kutengeneza lower high, then hizi ni just internal structure, hii ni lower low, hii movement ya kutengeneza lower high. Alafu what is next, tulipata this movement hapa ambayo ni lower low. Kwa hiyo kutokana na kwamba market is not moving on a straight line, nilikuwa najua kabisa kwamba what is next, price baada ya kufika hapa itatupa movement ya kuja mpaka kwenye haya maeneo ambayo actually itakuwa ni ku create a lower high. Kama tunaelekea na bearish trend au tunapata bearish sign, itakuwa ni baada ya kufika hapo, lakini primarily kwamba price iweze kutoka hapa ije mpaka hapo juu. Kwa hiyo baada ya kujua hiyo direction ya market, nikaanza sasa kutafuta opportunity kwamba nitizame namna gani nitaweza kupata hiyo bullish opportunity on this USD CHF. Wakati huo nikiwa na compare au tunasema tuna correlate kwa ukaribu na DXY. Sasa nikaanza kufanya kudefine hizi trends ambazo zipo, especially this most recently trend, kwa sababu tuna trade counter trend, maana hii ndio nita focus nayo zaidi. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni mwanzo wa trend, tukapata this as higher high, this as higher low, na hii ikawa ni higher high. Kwa hiyo movement next ikawa ni hii movement ya kutengeneza higher low. Sasa baada ya kupata hiyo movement, what is next ilikuwa ni movement ya kutoka hapa kwenda ku create a new high. Kwa hiyo nikawa sasa ndio hiyo naangalia kwamba okay, niweze kuona namna gani nitapata opportunity kwenye movement hii ya kutoka hapa kwenda ku create a new higher high, nione namna gani nitaweza kupata opportunity. Na what happened, tuliweza kupata this higher high, higher low, tukaweza kupata this higher high. Kwa kitu ambacho mimi nikawa nakitizamia hapa ni kuweza kuona higher low itokee, then tupate movement ya kutengeneza a new high. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakitizamia, na kwenye kutizamia hicho ilikuwa kuna possibilities nyingi ambazo nilikuwa naziona. Possibility ya kwanza ni price kurudi kwenye these lows ambazo zipo, nikimaanisha kwenye hii high low high, kwa price irudi hapa kwenye this validation. Lakini option ya pili ni kwamba it is not must kwamba tukipata high low high price lazima irudi hapo, na tukapata some sort of correction isifike na price ikaweza kuendelea kwenda juu depending na nature ya market ambayo itakuwepo katika wakati husika. Kwa hiyo kutokana na kufahamu hilo nikaweza kuangalia sasa kwamba okay, let me find a way ambayo naweza kupata opportunity. Kitu cha kwanza nilikuwa na monitor candle za hizi siku zote. Siku ya kwanza tulipata this bullish candle. Sasa nilikuwa si expect market iwe kwenye straight line tu hivi. Kwa hiyo that bullish candle sikuifanyia consideration, nilikuwa still naona kabisa kwamba inabidi kuweza kupata correction. Then tukapata this next candle ambayo ikawa ni bullish candle, nikaona yes, ile correction ambayo nilikuwa naitizamia hapa sasa kuna chance inaenda kutokea. Then next nikapata this bearish candle, nikaona okay, still we are into a correction. Of course kuna low time frame pia nilikuwa nazimonitor, nitakuja kuzionyesha hapa. Then tukapata this bearish candle ambayo ndo hii bigger candle. Sasa hiyo ndo candle ambayo mimi niliweza kuchukua opportunity, na mawazo yangu yalikuwa on two things. Kitu cha kwanza nilikuwa na hii candle inaweza ikatap hapo na bado price ikafunga bullish, na kitu cha pili nikaona kwamba tuna price reaction ambayo kutokana na kwamba tuko on this counter bullish move, hii price reaction inaweza ikawa ni very powerful. Kwa hiyo nikaweza kuconsider hivyo vitu viwili, na hata wakati naweka stop loss yangu nilikuwa naangalia kwamba wapi nikiweka stop loss price haiwezi kufika endapo tunaendelea kuwa kwenye bullish move, na endapo sehemu ambayo naingilia opportunity ni sehemu sahihi. Baada ya hapo tukija kwenye low time frame ile price reaction inaonekana vizuri zaidi. Then tukija 9 hours time frame, hapa pia nilikuwa naangalia kwa umakini sana, nilikuwa naona kwamba tuna hii higher high, hii ni higher low. Ngoja nichore na line ambayo kidogo ni nyembamba ili kila mtu aweze kuona. Hii ilikuwa ni higher high, hii ni higher low, hii higher high, hii higher low. Tunaweza kupata this as higher high, higher low, then hii as higher high.
Sasa baada ya kupata hii as higher high, ya niweze kukata price hapa ili uweze kuona vizuri zaidi. Baada ya kupata this as higher high, kitu ambacho nikawa nakitizama ni possibility za kupata correction ya kwamba hapa tupate correction then tutengeneze a new high ambayo tutakuja sasa kuona kwamba hiyo iwe ni higher high, I mean starting of trend, higher high, higher low, then higher high, hiyo ni higher low, tupate movement ya kutengeneza a new high. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa na kitizama. Kwa nilikuwa natizamia formation ya hiyo correction. Sasa ukiangalia hapo candles zili move zikaja kufika hapo kwenye entry. Entry yangu nilipata ilikuwa ni low time frame structure, na kitu ambacho nilikuwa nakiona ni kwamba na tukapata failure to create a low kutokana na price action ambayo tupo nayo hapa, na tukatengeneza a new high. Sasa kitu kilichotokea ukiona hapa tulipata this price ambayo ili spike kuja bullish. Wakati ina spike nilikuwa naona kabisa kwamba okay, movement imeshaanza kutokea ambayo ni bullish move, na ilisha move like 1 ratio 2, 1 ratio 3 zilikuwa zimesha float, nikijua kwamba ile movement yetu ya bullish inaenda kutokea, especially kwamba na very high confidence kwamba hii pia inaelekea bullish recently. Tukija kwenye time frame nyingine, kwa mfano kama hapa in 6 hours time frame, maana nilikuwa na consider kwamba kuna level tayari price imetoka kutesti na imeshatengeneza this first bullish move, pamoja kwamba haijatengeneza a new high, then na expect kwamba tupate another movement, kwa hiyo iwe ni correction within correction. Hivyo then hapa ni 4 hour time frame. Kwenye hii 4 hour time frame kitu ambacho kilitokea ni kwamba baada ya kuingia kwenye hii opportunity tulipata this series of bullish candles. Sasa hizi hazikuwa tu bullish candles za kawaida. Hizi zilikuwa ni bullish candle ambazo zinatupatia bullish domination, lakini sikuwa biased kwa sababu according to plan yangu nilikuwa na expect kwamba price iki break above hapo au iki break above this another line ambayo nimemark hapo, basi ndo niweze kufanya consideration ya kwamba sasa bullish move ile ya moja kwa moja imekuja kuanza. Lakini what's happened, tulipata this very strong bearish candle. Kwa hiyo nakuja kufungua chart hivi nikaja kukuta kwamba tulikuwa tuko 1 ratio 3 tunaelekea 1 ratio 4, lakini sasa hivi price imesharudi kwenye entry sasa. Okay, maamuzi ambayo mi niliyafanya ambayo ni according to plan yangu 100% ni kuweza kuona kwamba movement gani next inaweza kutokea, kwa sababu inaweza ikatokea candle kama hii, lakini kama price iko bullish still we can get a bullish candle na bado price ikaendelea kwenda mbele. Na kitu ambacho nakiminimize ni kuminimize kufikiria kufanya maamuzi mengi baada ya kuwa tayari kwenye opportunity, kwa sababu ukishaanza tu kufikiria kufanya maamuzi mengi ukiwa tayari kwenye opportunity, kuna maamuzi mengi ambayo utaweza kuyafanya ambayo ni emotional decisions. Hivyo nikisema kwamba inaweza ikatokea bearish candle na bado price ikaendelea na direction yake, mfano mrahisi tu ni kama hapa kwamba inatokea bearish candle, very solid bearish candle, na bado price inaelekea bullish bado. Mfano mwingine kama hapa inaweza ikatokea very solid bearish candle na bado price ikaendelea bullish. Ukiangalia kwa mfano kama hapa ilitokea this bearish candle, bado price iliendelea kumove bullish. Kwa hiyo sio kitu ambacho nilikuwa na kihofia, lakini baada ya hapo ilitokea candle nyingine ambayo ilikuwa ni this candlestick hapa, ambayo ni candle ndogo. Sasa ilipotokea hii candle ndogo, automatically nikawa tayari nimeshabadili perception yangu juu ya hii pair, na nimebadili perception hiyo kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho kimetokea ni kwamba this small candle ina act as just a continuation and then this as an impulsive move, kwamba hii big bearish candle inakuwa ni impulse and this candle maanake price ilikaa hapo muda mrefu, maanake inakuwa tu ni correction. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa hapa tayari hii ni trade ambayo haiwezi kuwa kwenye direction yangu, sababu what is next, tutapata this bearish candle ambayo ni very strong. Sasa ndo kitu ambacho kilikuja kutokea na nilikuja kufunga trade hiyo baada ya this candlestick hapa ambayo ilikuwa sio stop loss hit, lakini tayari ilikuwa ni hasara. Maana yake ilikuwa iko very few pips away from stop loss, Na ni baada ya kuconfirm kwamba there is no any way price inaweza ku reverse kwenda kwenye ile direction ambayo nilikuwa na forecast, na hayo maamuzi ni according to plan ambayo nilikuwa nipo nayo tangu naingia kwenye hii trade. Lakini pia wakati huo nilikuwa nimeshaanza kuona kwamba tulikuwa tunatazamia kupata consistently series of bullish candles, lakini recently tumeshaanza kutengeneza series of bearish candles, maana kwamba lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kwa hiyo kama tumeshindwa ku break these structures above, automatic tutakwenda kutengeneza series of more lows. Kwa hiyo nikawa nimeiona hiyo, na ukija kuangalia price ambavyo ili move baada ya mimi kufunga ili move some bullish candles. Sasa nimefunga tu opportunity, naona this bullish candles zimetokea. Sasa hapa ndo watu wengi ambapo huwa wanachanganya, mtu anaanza kuona kwamba yani nimefunga tu opportunity tayari bullish candles zimetokea, I have to re-enter ili nisije nikamiss this opportunity na kuwa ni FOMO. Lakini mtu ukishaanza kudocument in this way, unaanza kuzoea na kuona kwamba okay, kumbe kuna very high chances nikaweza kuingia opportunity nikapata indication yangu ambayo ni proper kwamba this opportunity is not valid anymore, na nikatoka, lakini bado ikaenda kwenye direction yangu for sometimes. Lakini hiyo isimaanishe kwamba hii opportunity itakuwa ni moja kwa moja opportunity ambayo ingeenda kwenye direction yangu mazima, kwamba it can happen hivyo na bado price ikaenda bearish. Kwa kufika mwisho wa wiki niliacha tu analysis, nikaweza kuona kwamba okay, ngoja nione ni namna gani price itaweza kuplay. Na what happened, nilikuja wiki inayofuata na analysis nyingine na bias nyingine ambayo ilikuwa it is actually a bullish bias kutokea kwenye haya maeneo kuja huko juu, lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba kuna eneo la higher time frame. Of course hizi line zangu, maanake hizi ambazo ni more black ni higher time frame na hizi nyingine ni za low time frame. Kwa hiyo kuna eneo ambalo ni la higher time frame, price iliweza kufika hapo ika accumulate na tukapata this impulsive move. Maana yake ni kwamba hii yote it was just a single correction move. Hivyo kwa hiyo nikaweza tu kutizama na kuweza kuona kwamba okay, kwa nini price haiku respect hapa, imekuja ku respect hapa. Sasa siwezi nikaanza kuelezea hayo majibu hapa, video itaanza kuwa ya masaa 2, lakini what I can say ni kwamba makosa ambayo niliyafanya hapa tulipofika kwenye correction hii hapa sikuyarudia, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naona kabisa kwamba okay, nimepata hasara kutokana na sababu XYZ, na hizo sababu kwa nini nimezifanya hali ya kuwa nazijua. Kwa hiyo naweza kupata majibu in a way kwamba next time itokee kitu kama hicho, hauwezi tena mtu kuona kwamba okay, naenda kurudia makosa yale yale, sababu hamna kitu ambacho kina pain kama mtu ufanye makosa alafu kila siku unarudia makosa yale. Ni vile tu kwamba watu wengi hawana namna ya kuweza kuimprove kutoka kwenye yale makosa yao, which hiyo namna ndio ambayo tunajifunza hapa. Hivyo lakini kitu kimoja ambacho niliweza kukiona kwenye hii opportunity ambacho kilikuwepo, cha kwanza wakati nachukua opportunity hii, views za watu wengi zilikuwa ni kwamba probably this is an impulsive move, kwa kumaanisha kwamba hii ni lower low, lower high, lower low, then this is a correction. Tungekuwa wana expect kwamba kuweza kupata bearish move, lakini it is not what happened. Hiyo ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua exactly 100% kwamba price inaelekea wapi. We all forecast, na ndio maana hakuna trader ambaye hapati hasara. Hivyo kwa hiyo what happened na niliweza kukiona hapo ni kwamba that means nilikuwa natafuta opportunity hapa, lakini ningesema kwamba okay, sasa hapa nimeshapata hasara, ngoja nisikilize views za traders wengine wanafanya nini ili niweze kuchukua trade zao. Maanake ningekuja labda kusell hapa, which now inge result kwenye hasara nyingine. Lakini kitu nilichokifanya ni kuweza kuona okay, tuone price ikievolve, wiki iishe, then wiki mpya ikifungua nitakuwa nimefanya analysis kwenye server nyingine, nitakuwa naendelea kumonitor kwamba kwa nini nimepata loss iliyopita, price ilivyo move imeweza kumove vipi, kwa sababu kama mtu ingekuwa haujaacha this price action ikawa formed ndio kaja kujiuliza, ni ngumu sana wewe kuweza kuona kwamba umepata tu stop loss alafu useme okay, kwenye hii stop loss najifunza nini? Kuna Mafunzo unaweza ukayapata papo hapo, lakini kuna mafunzo you have to wait one day, 2, 3, 4, 5 week, even 2 weeks kuweza kujifunza. Na ndio hapa sasa mtu unakuja kuangalia, na sio mtu tu, hata mimi mwenyewe waga nakuja kuangalia kwamba okay, changamoto hasa technical ilikuwa ni nini? Changamoto ilikuwa ni long term direction, changamoto ilikuwa ni short term bias, changamoto ilikuwa ni entry model ambayo nilikuwa natumia, changamoto ilikuwa ni confirmation ambazo nilikuwa nazitafuta, na kuwa na list ya vitu vingi ambavyo nataka niangalie nijue exactly changamoto ni kitu gani, na hiyo changamoto niweze kuisolve, na sio tu kuisolve kwa kuangalia kwenye chati, ni solve kwa kudocument. Sasa kitu ambacho pia nimekuwa nikikifanya ni kwamba kila weekend pale ambapo nakuwa nimechukua faida, hasara, na kuja kuzipitia zote on this model. Kwa hiyo kabla ya kufanya analysis zangu za next week nakuwa nimepitia niweze kuona kwamba kuna opportunity niliipata, nilimanage vipi, kwa nini, kuna kitu gani nilikifanya tofauti katika hivi vitu, kuna kitu gani nilikifanya vizuri zaidi katika hivi vitu. Kwa hiyo hivyo, lakini naweza kusema the losing part ni part ambayo ina mafunzo mengi probably kuliko winning part, kwa sababu losing part inakuja na maumivu fulani ambayo yanafanya mtu, yani hata ukienda kupata mafunzo baada ya kuangalia na kurevise chart usiweze kuyasahau kirahisi, sababu ni mafunzo ambayo yamekuletea maumivu fulani. Tukija let's say kwenye low time frames hizi, manake nakuja sasa kuangalia kwamba exactly movement gani ilitokea wapi na kwa nini. Kwa hiyo kuna movement hizi, unakuta movement ilitoka hapa kuja kwenye entry yangu. Naangalia okay, kwa nini hii movement imetoka hapa, na nikisema kwa nini, na consider pia kwamba ni reason gani ambayo imefanya hii movement itoke hapo kuja, kwa sababu hamna price movement ambayo inatokea with no reason, na hiyo reason ningewezaje kuiona? Labda ni capitalize kwenye hiyo move. Of course the goal is not to capitalize kwenye every move, lakini unapokuwa unaona moves nyingi, hiyo inakuwa ni advantage. Kuna move nyingine ambayo imetoka hapa kwenye entry yangu kuja hapa, kwa naangalia kwamba kwa nini hii movement imetokea na hii movement ningeweza vipi kujua kwamba itaishia hapa. Kwa hiyo napata wakati wa kujibu hayo maswali yote. Naangalia kwamba okay, kama nisingeweza kujua exactly hapa, ningewezaje kujua baada ya hii movement kuanza kushuka chini? Hivyo vitu vyote nakuwa navifanyia consideration. Naangalia kwamba okay, baada ya price kufika hapa inaanza kutupa bullish move, nitawezaje kutokuwa convinced kwamba price inarudi tena juu? Kwa hiyo hayo maswali yote ni maswali ambayo regardless una trade strategy gani, ukiweza kuya consider na ukapata majibu yake pale unakuwa umepata loss, ni kitu ambacho kinakuwa kinaleta exponential growth, ni kitu ambacho kitafanya yani uweze kukua haraka sana. Unakuja unaangalia kwamba okay, movement kama hii imetokea, nitaweza vipi kuweza kujua kwamba next time hii movement haitopelekea ku create a new high? Nitaweza vipi next time kuona kwamba hii movement still isiweze kunishawishi mimi ku take more, sababu kuna watu hapa unakuta price kisha move hivi na wewe uchukua opportunity hapa, wewe uchukua opportunity hapa, uchukua opportunity hapa, zote ku forecast bullish move ambazo kiuhalisia haziji kutokea. Kwa hiyo mtu ukiweza kujiuliza hayo maswali kwamba nitaweza vipi kuto kushawishika na hii price movement, na yani mtu ukishindwa kupata hayo majibu, it is better usimove kwenye next week, usimove kwenye next trade or series of trades. Yes. Then baada ya kuangalia upande wa technical, kitu kingine ambacho hiki kinasimama kama namba 4 na ni kitu cha muhimu sana ni kuweza kuangalia pattern baada ya series ya trades. Sasa ukisha trade kuanzia 30, 40 kwenda mbele, utaweza kuona kwamba kwenye losses ambazo unazipata kuna pattern fulani ambayo ipo, kwa sababu mara nyingi haiwi kwamba kila siku mtu unapata loss mpya, kila siku unapata loss mpya. Majority of time, hata kama unafanyia vitu kazi, utakuta loss ambazo unazipata kuna kitu similar kinakuwepo. Kwa hiyo ukiweza ku recognize hiyo pattern ambayo ipo, inakusaidia kusimplify namna gani unaweza ukafanyia kazi makosa yako. Lakini hii Inasababishwa pia na swala lingine ambalo ni la msingi sana. Watu wengi atatake loss moja, ataenda moja kwa moja kwenye conclusion kwamba hii loss nimeichukua kutokana na sababu hii na sito trade tena trade za design hii, lakini kumbe kiuhalisia hiyo sio factor sahihi ambayo ameiconsider kwamba ndio ilimpelekea kwenye hasara. Kiuhalisia hiyo sio sababu. Yaani unakuta mtu anakuambia mimi sitofanya execution tena muda fulani sababu nilifanya execution nikapata hasara, lakini ukiuliza kwamba ni hasara ngapi ambazo umezipata, zilikuwa ni hasara 20, hasara 30 for the same same reason, unakuta ni hasara moja tu. Kwa unakuta mtu anatumia data moja kufanya maamuzi ya kugeneralize maamuzi yake ya trading career nzima. Sasa hiyo huwa sio namna proper ya kudeal na losses. Namna proper ya kudeal na losses ni mtu uweze kudefine trade moja moja, lakini yale maamuzi overall uweze kuyafanya kwa kutumia series of data, yani at least trade 30 uweze kuona kwamba kuna trend gani kwenye losses zangu, na kama kuna reason ambayo ipo in common au pattern ambayo unaona inafuatana, labda trade za bullish ndio umekuwa ukipoteza sana, au pair fulani ndio imekuwa ikikusumbua sana, au ukiwa na trade kwenye correction au accumulation, au ukiwa na trade kwenye trending market ndio umekuwa ukipata hasara, umekuwa ukitrade ending of the correction ndio unapata hasara. Yani lazima tu kuna a certain trend au a certain pattern ambayo ipo ambayo mtu unaweza ukaangalia na ukaweza kutafuta long term solution, na sio kufanya maamuzi ya kwamba sito trade hichi, sito trade kile, sitofanya maamuzi haya kwa sababu ya loss moja, mbili, tatu ambazo umezipata. Tena unakuta loss zenyewe zimetokea kwenye wakati ambao ni wakati mmoja. Unakuta swala hata sio technicals, swala hata sio sababu unaoitizamia, ni kwamba tu wewe ulikuwa emotional kiasi kwamba ukaweza kuona hizo opportunity kwenye market, kiasi kwamba market ikaweza kukushawishi kwamba hizo ni opportunities sahihi na ukaweza kuzichukua. Sasa on that case ukienda ukageneralize utakuwa unakosea. Mwisho wa siku utajikuta unataka utoe vitu vyote kwenye strategy yako, kwa sababu umeona hichi leo kimekupa hasara, unataka uweke pembeni, hichi kimekupa hasara, unataka uweke pembeni. Mwisho wa siku utaona okay, let me jump from this strategy to another strategy. Mwisho wa siku trading career miaka 5, 10, 15, kazi pekee ambayo umekuwa ukifanya ni kujump kutoka strategy moja kwenda strategy nyingine, kutoka kusoma kwa huyu kwenda kusoma kwa huyu, kutoka kutafuta kozi huku kwenda kutafuta kozi huku. Lakini kumbe kiuhalisia ni wewe tu namna gani una define loss zako na action ambayo unaichukua baada ya kudefine losses zako. Sasa baada ya kuweza kuanalyze pattern na kuweza kujua pattern gani ipo kwenye losses zangu, hii inatupeleka kwenye point namba 5 ambayo hii nayo ni point ya muhimu sana, na point yenyewe ni kuturn losses into rules. Sasa kule mwanzo kabisa tuliturn losses into data kwa kuamua kuzidocument, na hiyo documentation inaendelea kwenye huu mchakato wote, lakini tukifika hapa point namba 5 tunabadili kutoka kuwa just losses na tunazifanya ziwe sheria, kwamba let's say umejikuta unaingia trades nyingi labda non confirmation, unajikuta unapoteza. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza sheria kwamba okay, kutokana na hizi pattern ambazo zimekuwepo, trade nyingi nikichukua non confirmation napoteza. Sasa hivi naweka sheria, nitachukua trades ambayo ni confirmation tu. Unaona okay, kuna kitu hichi ambacho kimekuwa kikitokea kwenye trading zangu nafanya napoteza. Hicho kitu kinakufanya unapelekea kutengeneza sheria, kwa sababu usipo trade on rules based system kila siku utajikuta kutokana na hisia unachukua trades ambazo ni zile zile na unaendelea kupata matokeo ambayo ni yale yale. Sasa hapa kitu ambacho kinakuwa ni cha msingi sana ni kwamba pattern ambazo umerecognize ziwe ni right pattern, kwa sababu ukirecognize patterns ambazo sio right utajikuta unatengeneza sheria ambazo kiuhalisia hazi exist. Na hapa ndio inakuja advantage kubwa sana ya wewe kuwa na watu wanaokuzunguka, lakini inakuja advantage kubwa zaidi ya wewe kuwa na mentor, sababu mtu una recognize patterns fulani, unapata watu wa kushare nao kwamba okay, mimi kuna pattern hii nimekuwa niki recognize kwamba napata losses zangu nyingi kutokana na sababu hii na hii na hii, kwani imekaaje? Unakuja kugundua kwamba okay, sio kwamba ni confirmation fulani haifanyi kazi, bali ambacho kipo hapa ni hii confirmation mimi nilikuwa sijaelewa vizuri, au kuna hii confirmation sio kwamba haifanyi kazi, lakini kinachokitokea mimi nafanya makosa haya.
Kwa hiyo mtu inakusaidia kuweza kurecognize pattern ambayo ni ya msingi zaidi, na tukienda far zaidi, ikiwa uko kwenye mazingira, let's say kama kwenye trading floor, inakuwa ni rahisi kwamba sio kila pattern ni lazima wewe ndio uwe responsible kwenye kuirecognize. Inaweza ikawa una trade, data zako zinaangaliwa na inaweza kuonekana kabisa kwamba okay, wewe umekuwa ukipata series of losses, au kwenye losses ambazo umekuwa ukizipata kuna hii pattern ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia. Of course, mtu mwingine akiangalia data zako ambaye sio wewe, inakuwa ni kitu kizuri kwa sababu anakuwa haweki emotions kwenye data zako, sababu watu wengi kufanya hiyo detachment ya emotions inakuwa ni kitu ambacho ni very tough. Then kitu cha mwisho ambacho pia ni kitu very powerful, na hichi kitu ndio msingi wa kila professional trader, ni kuto kuchukulia losses too personal. Yani ukishaweza tu kuona kwamba hauchukulii losses too personal, wewe tayari umeshakuwa profitable trader. Yani there is no any way utashindwa kugenerate profits consistently sokoni pale ambapo umeshaanza kuchukulia trades too personal. Yani sio trade moja inafanya unajiquestion maswali mengi kwamba tayari imeshakuwa mimi sio trader, hivi kwa nini napata hizi loss? Yani inakuumiza kiasi kwamba unashindwa hata kuendelea na plani ambayo umekuwa nayo. Sasa msingi wa kuto kuchukulia trade personal ni kuweza kutengeneza expectation, na expectation hii inakuwa ni nzuri zaidi pale ambapo iko backed na data, lakini pale ambapo mwanzo wa wiki kabisa unajua kwamba mimi averagely na trade labda trade idadi X kama nilivyosema kule mwanzo, na kwenye hizi idadi za trades kuna possibility kutokana na winning rate ambayo ninayo nika lose trade X. Kwa sasa ikitokea trade ume lose, unajua tu kabisa kwamba hii iko kwenye series ya zile trades ambazo nitapoteza. Yani hauipersonalize sana kujiona kwamba una mapungufu, wewe sio bado complete trader, mpaka mtu unashindwa kuendelea kustick kwenye plan, au yani hiyo ndio inakutoa kabisa nje ya plan. Na hapa kwenye mtu kuto kuchukulia losses too personal, nakiwa tu ujue kwamba there is no any way usiweze kupata loss, na loss ni part of the process. Kitu kikubwa ni uweze kupitia huu mchakato hapa nyuma ili upate zile losses ambazo kiuhalisia zina make sense, kiuhalisia kweli ni losses ambazo ni part ya trading, sio losses ambazo ni part ya uzembe. Sasa naweza kusema huu mchakato mzima wa kudeal na losses ni kitu ambacho ni lazima kufanya kwa kila trader ili aweze kuwa profitable. Nasema ni lazima kwa sababu kila trader ana room ya kufanya makosa. Sasa kwenye kufanya makosa, research zinakuwa zinaonyesha kwamba kila trader approximately kila mwezi ana room ya kufanya makosa manne matano kwa mwezi. Sasa ikiwa wewe unafanya makosa manne matano kwa mwezi, then hayo makosa yanakuwa hujayafanyia kazi, hujaweza kudedicate enough, huna system ambayo inakufanya uweze kutokana na hayo makosa. That means tukienda next month una accumulate yale makosa, unaenda nayo. Ukienda na hayo makosa haui tena makosa manne, unakuwa na makosa 8, 10. Una accumulate, una accumulate, mwisho wa siku unajikuta una lundo la makosa ambalo linakuguarantee kufeli kwenye trading, linakuguarantee kuchoma account, linakuguarantee kupoteza challenge, linakuguarantee kuto kupata payouts, hilo lundo la makosa. Lakini mtu ukimake sure kila makosa unayoyafanya unayafanyia kazi na unaweza kuyaeliminate, hiyo inafanya kila siku uweze kuwa better trader. Na ukiweza kila siku kuwa kwenye process ya kubecome a better trader, maana yake wewe kuwa profitable it is inevitable, yani lazima tu utakuwa. Na kitu kuhusu makosa ni kwamba mastering is an endless process. Hata sisi miaka 7 kwenye trading professional, lakini bado mtu unafanya makosa, unaangalia wapi umekosea, unarekebisha, unasonga mbele. Unafanya makosa kila siku, unakuwa kwenye mchakato wa kuangalia kitu gani naweza nikakiimprove ili kuweza kuwa better trader. Hamna any stage itafika mtu useme sasa hivi mimi sio teachable tena, market haina kitu cha kuniambia, ni lazima niendelee kufanya ninachokifanya niweze kuwa profitable trader. Hiyo haipo, ni lazima mtu weke room for improvement. Na that is enough for today. See you on the next one. Kitu kikubwa usisahau kulike, Tupe views zako kwenye comments na kushare na marafiki ili waweze kunufaika na knowledge hii. Then pia kama umependa video hii, basi kuna video nyingine hapa ambayo unaweza kutizama na utaipenda zaidi na utapata maarifa mengi sana. See you.